Guys, mambo vipi? I hope mko poa. Kuna kitu nataka niwafafanulie ili muelewe. Kuna kipindi ambacho nilianzisha kwa na kwanza nashukuru Mungu sasa hivi Tanzania nzima nikiongelea jina la Bi Msumi wanajua ni nani. Nashukuru Mungu kwa jina mlivyolipokea na kuliendeleza kila sehemu. Sasa hivi jina la Bi Msumi linajulikana na nikisema Bi Msumi mnajua ni nani. Sasa nataka niwaeleweshe kitu kimoja. Mimi kipindi ambacho nawaambia nimeanzisha na kuambia Bi Msumi shwa, watu wengi walijua ile shwa inamaanisha mtu kafariki. Hapana. Bi Msumi ana ugonjwa ambao ugonjwa mpaka leo unamsumbua sana. Unaona? Mpaka leo hayo magonjwa yanamtesa mno mno. Unaona? Unaambiwa Bi Msumi ikifika kuanzia saa 8 mchana, saa 9, 10 hawezi kufanya jambo lolote. Na inasadikika kuna vitu ambavyo vimemkumba ambavyo hakuwa navyo. Yaani amekumbwa na tatizo la kuwa anadondoka, anakuwa kama degedege, yani kama ni kifafa lakini hawaelewi kama ni kifafa au nini. Na anaweza kapoteza fahamu kwa nusu saa. Yani na akidondoka vile anakuwa mtu waku, yani kama na degedege, anakuwa anapaparuka na paruka nini, povu linamtoka. Kwa hiyo kuna kuwa tayari kuna watu pale special kwa ajili ya kumlinda, akidondoka tu wanalinda ile povu isiingie puani, isije kaziba pumzi. Unaona? Kwa hiyo kuna waganga na waganga, mashe na mashe ambao wengi wao wametoka Msumbiji na wengine wametoka Komoro. Wengine wametoka Komoro kwa ajili ya kumtibia, lakini mpaka hivi tunavyoongea hali yake bado haijawa vizuri. Yaani haijawa vizuri, hali still narudia. Kwa hiyo mimi nilivyokuwa narudi na kusema Bi Msumi shwa, Bi Msumi shwa, haikumaanisha kwamba Bi Msumi kafa, hapana. Hilo mlielewa. Na kama nakumbuka kuna kipindi nilisema Watanzania zidisheni maombi, kama wewe Mkristo zidisha maombi, kama wewe Muislamu zidisha dua, kwa sababu tunakaribia ushindi. Lakini kuna watu wakachukua ile ya Bi Msumi shwa wakachukulia is like kama Bi Msumi amefariki. No. No. Hapana. Ni kutokana nayo magonjwa. Na kama nakumbuka kuna video nyingine nikaja kufanya nikasema Watanzania wanataka kujua Bi Msumi yuko wapi. Kama ni mzima anatembea basi wamuone, na kama haumwi, hayupo mortuary, hayupo ICU, Watanzania wanataka kumuona. Na ile video, trust me, ile video ilimfikia Bi Msumi moja kwa moja. Bi Msumi ilimfikia moja kwa moja. Na ndio maana Bi Msumi akang'ang'ana asubuhi yake ni prove wrong mapema. Yupo msibani. Ilimfikia mimi, hakuna jambo lolote ambalo ninaloliongea au nalolifanya ambalo Bi Msumi alimfikia. Kwanza Instagram kwenye Bi Msumi aliniblock. Aliniblock Instagram, akaniblock WhatsApp. Mimi namba yake naye, WhatsApp yake naye, ni mtu tulikuwa tunaongea sana sana. Alivyoenda Marekani kipindi kile nikamsaidia watu wa kumpokea nini, mpaka kama nakumbuka Mange pia alienda kwenye hiyo ziara. Ni mtu ambaye yani kwa kifupi tulikuwa tunaongelea, kani block WhatsApp, kani block Instagram kwa sababu mimi nilipinga mambo yao, nilipinga kila jambo kwa na kama nakumbuka mimi nilikuwa namba moja katika watu walikuwa wanamsupport, lakini nilipinga kila kitu cha kwake kwa sababu mimi ni mtu ambaye napenda sana kusimama upande wa haki, napenda sana kutetea haki. Mimi sio mtu wa kunenda kinyume na haki. Huko huwa mimi sipo kabisa, huwa sipo huko. Sasa kuna kitu nataka niwaambie, tuachane nayo. Kuna kitu nataka niwaambie kitu kimoja. Watu pekee wenye uwezo wa kumuondoa Bi Msumi madarakani ni wananchi. Watu wenye nguvu ya kumuondoa Bi Msumi madarakani Ni wananchi. Watu wenye kuleta mapinduzi na mabadiliko Tanzania still ni wananchi. Nikisema wananchi haimaanishi Young Africa, hapana, namaanisha wananchi kwa ujumla, Tanzania kwa ujumla. Tuondoe itikadi za chama, tuondoe itikadi za udini, tuondoe itikadi za ukabila. Wananchi wote kuweni kitu hiki kimoja ili kuweza kushinda, kwa sababu acha niwaambie strategy ambayo Bi Msumi aliitumia. Bi Msumi aliweza kuwashika yani strategy alivyoingia madarakani, kitu cha kwanza ambacho Bi Msumi alifikiria na kuangalia, aliangalia kwanza kwenye ile system ile, kwenye ile cycle, ni watu gani wanaopenda rushwa, ni watu gani wala rushwa kupita kiasi. Akachunguza kwenye jeshi, akaangalia, akampata Mkunda. Alivyompata Mkunda akamteua. Unaona Mkunda, okay, huyu Mkunda mkuu wa majeshi, weka hapo. Akachunguza kwenye jeshi la polisi, nani anapenda kula rushwa kupita kiasi, akampata Wambura. Alivyompata Wambura, Wambura hapo kasimamia jeshi lote la polisi Tanzania. Akafanya tena research kwa maafisa usalama wa taifa, research TTT, akachunguza okay, kwenye usalama wa taifa nani mwingine anapenda rushwa, anayekula rushwa kupita kiasi, akampata Mombo. Kwa hiyo alivyowapata wote akawaweka. Bi Msumi alichokifanya alivyowacha, aliwapa uhuru wa watu watatu ambao ni Mkunda, Wambura na Mombo. Akawapa uhuru wa kuiba, akawapa uhuru wa rushwa, kula wanavyotaka, yani akawaacha wakajiachia. Sasa alivyofika time ya kwanza, yale mambo yake madudu yake, kuua, kuteka, kuua, kuteka, akaanza kwa Mkunda. Baba, mbona hiki kitu umefanya hivi na hivi na hivi na hivi? Mbona umekula hiki na hiki na hiki na hiki? Hii pesa mbona hivi na hivi na hivi umetumia? Wale walichokuwa nakifanya wanakiri kosa, mama tusamee, nini nini hivyo. Bi Msumi naye anapita anapandisha, yani nilikuwa nawafukuza kazi, nilikuwa nakuachisha kazi sana, sema tu nakusamee, lakini hata kama unakula, kula kwa uangalizi. Kwa hiyo kwa Wambura the same, kwa Mombo the same, anawachezesha hivyo hivyo. Sasa ikaje kafika hatua, ndio hii hatua tuliopo sasa. Unaona? Mombo Abduli awe hivi na hivi na hivi, awaongoze hao watu rerere. Mombo ndio. Wambura Abduli rerererere, Wambura ndio. Mkunda Abduli 1 2 3, Mkunda ndio. Kwa hiyo wao wote wanakuwa ni ndio, na wote wanakuwa wanafanya zile kama kulipa fadhila kwa Bi Msumi kwa jinsi anavyoacha wale rushwa wafanye wanachokitaka. Na ndio maana leo hii ni ngumu Mkunda kupindua nchi, ni ngumu nani huyu Wambura sijui kufanya lolote, ni ngumu sana Mombo kukata, kwa sababu wanajua hapa tuna madudu haya na haya. Na hilo ndo jambo ambalo linawatafuna, ambalo Bi Msumi kawashikilia hivi, kwa sababu anajua anytime akikoa kwabe anajua anawakamatia wapi. Kwa hiyo Watanzania, wake up you guys. Amkeni, amkeni, tulipambanie taifa. Tarehe 24 Disemba wote ni mkesha Gen Z wote. Tarehe 1 Gen Z tuko kwenye sikukuu ya mwaka mpya. Wote tusimame.